Online TV.
TLS safi. Sasa nikisema section 4 wejibu TLS. Section 4. Section 4. Ndugu zangu, lawyers has spoken. Mlichokifanya kinanilazimu kupata fursa ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuwashukuru viongozi wa TLS, nikianza na rais pamoja na governing council yake kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuna sehemu tunawezekana tuliwakwaza sana, lakini ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye uongozi. Vile vile kipekee ninawashukuru wagombea wenzangu wote tulioshiriki katika mchakato huu. Ninaamini wana mambo ya msingi ambayo tutashirikiana kwa maslahi ya kuhakikisha Section 4 inatolewa from paper to practice. Wangapi wananielewa? Vile vile ninawashukuru wapiga kura wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninawashukuru wanasheria wenzetu wa kutoka bar upande wa public bar. Leo hii wamethibitisha kwamba lawyer can make decision for this country. Ninawashukuru mawakili wenzangu upande wetu wa private bar. You have come in thousands to vote for your TLS. Nakushukuruni sana. Nitazungumza kesho, lakini leo nachotaka kusema kipekee ninawashukuru Watanzania wote. Na sasa wale wanaofikiri TLS ni kitu cha kawaida wamepata taarifa na wameshaona kwamba TLS ni ya Watanzania. Kuna taasisi nyingi zimefanya uchaguzi wiki hii, hakuna mtu anayejua hata kulikuwa na uchaguzi, lakini mpaka muda huu dunia nzima inasikiliza TLS nini kinaendelea. Hii ni kwa sababu ya matunda ya viongozi waliokuwepo, lakini na changamoto tunayoitoa kuonyesha umma kwamba sisi tunaweza tukawa mbadala wa kuwasemea pale mambo yanapokuwa tofauti. Kipekee nimshukuru kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Amenipa heshima kubwa kufika na aliniahidi atanipigia kura na alinipa endorsement nzuri sana. Namshukuru sana. Yeye ni changamoto na wote tunafurahishwa na misimamo yake. Ni mtu safi, sina mashaka naye. Ninachotaka kuzungumza, licha ya furaha kubwa tulionayo, kuna jambo lenye kuhuzunisha lilitokea kati yetu. Yawezekana mwenzetu naye alikuja ili afanye maamuzi, awe sehemu hii ya historia kwamba kwa mara ya kwanza amepiga kura kwa ajili ya rais atakayekaa miaka 3, Mungu akimpa uzima.
Lakini vile vile kuwa na wapiga kura wengi kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa chama hiki. Ninatoa pole kwa familia yake, marafiki, chapter anakotoka na viongozi wangu wa TLS. Najua mmechoka sana, lakini nachotaka kuambia ni kimoja. Safari yangu ya kufika hapa ilikuwa ndefu kidogo. Nilikuwa nakatwa mitama kila mahali. Na kuna mahali nilisema watu hawakunielewa. Sio TLS wanaonizuia, ni watu walioamua kutekeleza azma yao wakiwa na miamvuli ya TLS na kukiuka kanuni zetu wenyewe. Lakini katika hatua zote nawashukuru wanasheria wangu 30 waliofanya ile kazi, lakini kipekee timu yangu ya kampeni ilifanya kazi yake na uzuri, hata walipoteleza nilipowaambia kwamba kampeni zetu ni profession. This is a professional body. Hatuhitaji kutukanana, kudhalilishana au kutumia vitu ambavyo vinashusha hadhi yetu kama mawakili. Kipekee namshukuru Senior Mpoki Kaba, Senior Dr. Rugemeleza Nshala, Jebra Kambole, Edson Kilatu, Ferdinand Makore, Hekima Mwasipu, Emmanuel Chengula, Alphonse Lusako, Happiness Mushi, Aziza Msangi, Frederick Msaki na wengine wote waliojitoa, ikiwemo baadhi ya watu waliokuja kuniambia tunaomba kajaze fomu ili ugombee nafasi hii, na leo mmethibitisha. Uwingi wetu utakuwa na maana sasa kama tutakuwa tayari kuanza kuitekeleza section 4 kwa vitendo kuanzia kwenye chapter zetu. Punga mkono namna. TLS safi. Section 4, section 4. Asante sana, tutapata wakati wa kuzungumza vizuri.
Ni rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.